Waimbaji, asanteni sana. Sasa sijui nimemshukuru mwimbaji yupi na nimemwacha yupi. Nimewashukuru wote eti. Ni ile tu ya ninyi kufikia habari hatua ya kufikiri kwamba tukusanyane alafu tukajipange namna ya kuimba pale. Huo tu mpango au ni wa namna yake wenye mguso wa Mungu ndani yake. Bwana awabariki sana. Nahisi kama siku moja tena tutakusanyika, labda ni Kaliua au Mitendeni au Kichangani au Boma Village. Nawakaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Kwa mujibu wa ratiba yetu inaniambia sasa ni muda wa kutoka. Sasa je, wangapi wananikubali nikate rufaa juu kwa juu tu, alafu tupate hata angalau dakika kadhaa hivi za kusemezana? Wangapi wanakubali? Basi siulizi wanaokataa. Katika asubuhi ya leo, kila mmoja wetu angepaswa kuwa na tafakari kwamba yeye ana sehemu ya kuimba. Nilishagundua tu kwamba watu wakishaingia kuimba hapa wote huwa wanaimba. Kuna vitu kadhaa ambavyo unaweza ukapata uzoefu navyo. Wakati fulani nilikaa na mchungaji mmoja, alikuwa ni mzee ananizidi sana, ila amekaribia kustaafu. Anasema yeye alikaa uwanjani wakati wachezaji wanacheza. Sasa akawa amesimama kwenye safu ya mstari ambapo wengine wamekaa chini, alafu na wengine wamesimama. Yeye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wamesimama. Unajua wakati wachezaji wanacheza pale na wewe unahangaika, anahangaika. Sasa yani anataabika. Sasa ilipofika saa sasa ya 18 pale, na mchezaji mmoja ndio ameuweka site sasa mpira. Pastor yule ananiambia kwamba na yeye akajiweka sawa. Wakati anajivuta kabisa ili apige pale, na yeye akapiga kwenye mgongo wa mzee mmoja hapo pa. Sasa goli lilifungwa au halikufungwa usiniulize, lakini yeye akabaki analalamika na mzee aliyepigwa nini. Hakika nikwambie kwamba wote hapa tulikuwa tunaimba. Bwana asifiwe. Ambaye hakuimba basi alikuwa na shida zake, ila tunamuombea. Bwana asifiwe. Asubuhi hii napenda niseme tu machache sana, yameshatosha. Yaani hayo yaliyohubiriwa kwa njia ya nyimbo yametosha sana. Nilikuwa na tafakari habari ya uimbaji kwa namna fulani. Nilipata mambo mengi ambayo naweza nikayasemea, lakini nimechagua kusema machache. Katika Biblia na hasa katika fungu letu kuu tumesoma habari ya wimbo wa Musa na wimbo wa mwana kondoo. Lakini wakati mwingine nikawa najiuliza kwamba hivi wimbo hasa huwa ni nini? Majibu machache ninayoyapata, huyu mwimbaji anayeamua kwenda kuimba, huyu mwimbaji anayeamua kutunga wimbo, huyu mtungaji wa wimbo na mwimbaji anawaza kitu fulani.
Namuona ni kama mtu.